Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Moja kati ya tukio ambalo limeendelea kuwashangaza wengi ni kutokea mtaa wa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala katika manispaa ya Morogoro, baada ya familia ya mzee Gervas Chondoma Mkoba kuchukua mwili wa mtu mwingine na kuuzika wakidhani kuwa ni ndugu yao ambaye mwili wake ulihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Sintofahamu hiyo inakuja mara baada ya ndugu wa upande mwingine wa marehemu kujitokeza na kudai kuwa aliyezikwa sio mzee Gervas Chondoma na badala yake wamemzika ndugu yao, huku mwili wa marehemu mzee Chondoma ukiachwa mochwari. Mwenyekiti wa mtaa huo Justin Mkoba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa mwili wa uliyedhaniwa kuwa ni marehemu Gervas Chondoma ulizikwa tarehe 10 mwezi huu mwaka 2022, kufukuliwa tarehe 11 ya mwezi huu mwaka 2022, huku pande zote mbili za marehemu wakikubaliana kubadilishana miili hiyo ya marehemu hao ambao wanafanana majina ya kwanza. Akizungumza kwa niaba ya familia ya marehemu Chondoma, mtoto wa marehemu Hamisi Chondoma amesema kuwa kabla ya maziko walikagua mwili na kuamini kuwa ni baba yao, ndipo wakazika. Hivyo walistaajabishwa kuambiwa waliyemzika si ndugu yao, ndipo walipoamua kurudi mochwari ili kuthibitisha, na hapo ndipo walipokutana na mwili wa marehemu ambaye ndiye ndugu yao mzee Chondoma.
Majina yangu naitwa Hamisi Ibrahim, niko kata ya Kilakala, ni mkazi wa Bigwa Sokoni. Lakini pia ni jana nilikuwa nimepata msiba toka majuzi, msiba mzee wangu Chondoma akawa amefariki, nikapewa taarifa, nikarudi kuja kustiri. Jana ilipofika majira ya saa 10 nikaja kuja kustiri mzee wangu ambaye ni mzee Chondoma. Lakini pia asubuhi kabla hatujaja kuzika, tukaenda kuchukua mwili mochwali. Tulipofika mochwali tukaona mwili kweli ni wa mzee kama inavyotakiwa kuchukua, tukapewa na suti nilikuwa nimebeba mimi ambayo ni ya kijani, nikampelekea suti pamoja na tai. Tukawa tumefika pale, mzee akawa, wale wa mochwali wakawa wamemvika. Baada ya kumvika tukawa tumemweka wenyewe kwenye jeneza tukiwa pamoja na watoto na mtoto wa marehemu pamoja na mdogo wa marehemu ambaye naye pia ni mwalimu mstaafu. Lakini pia tulithibitisha kabisa kwamba iko vizuri. Tulipofika hapa jana tumestiri, tumemaliza kama kawaida, tukarudi nyumbani tukaondoka. Lakini ilipofika leo asubuhi alfajiri, nilipoamka ili niondoke kwenda kwa shughuli zangu zifuatazo, nikakutana na mwenyekiti wa mtaa akaniambia kwamba yule mzee tuliyemzika sio yeye. Nikamwambia sio yeye vipi? Mbona hata kama ingekuwa sio yeye, mbona tulimuingiza ndani na ndugu wakaaga pia? Akasema hapana, sio yeye. Nikamwambia mimi kweli labda nilikuwa siwezi kumudu, lakini je, wazee mbona walikuwepo ambao walienda kumwaga na ndugu wote familia? Wakasema ni kweli waliaga, lakini nikaona kama mimi kwangu mimi kifupi sijai kuiona kutoka umri wangu, nikaona kama ni kiwini macho ambacho kimejitokeza mbele yangu. Baadaye nikawa nimekuja, mwenyekiti akaniambia nikuombe radhi basi saizi cha msingi tuache yote, tuangalie jinsi gani ya kufanya, ngoja tufanye utaratibu, tufanye jinsi ya kufukua mwili ili tuweze kurudisha mochwari. Na hatimaye tukafanya hivyo, tukafukua mwili, tukarudisha mochwari, tukabadilisha, na sasa hivi tumekuja kumstiri huyu mzee.
Naitwa Mohamed Edward Mkwama. Marehemu mimi ni kakaangu, tumeishi naye muda mrefu, au tuseme ndio alotulea wakati bado sisi tunasoma, wenzetu ni wakubwa zetu. Vile vile marehemu amesoma na kaka zangu wakubwa vile vile. Ni makosa tu madogo, kwa mfano kwamba kwa wale ambao walikwenda kule kutambua mwili, nafikiri hawakujiongeza. Kwa ufahamu wangu mimi, wakati ukifika mochwari kule huwa watu wa kule wanauliza kama muangalie ndugu yenu yuko wapi, umeona basi. Sasa kwa maono mbali inaonekana kwamba wale ndugu wa karibu waliokwenda kushughulikia mwili kule hawakujiongeza zaidi. Unapotokea watu wengi, kila mtu karibu anakuwa na mambo yake kichwani. Inatakiwa watu kama watu, kwa mfano mtu kama mimi hapa na uzoefu kidogo, naweza nikakaa nikaangalia swala hilo, lakini swala hilo nafikiri limekuwa tabu kwa sababu wale vijana wenyewe alioacha, kwanza ameacha vijana wadogo, umeona maana. Sasa na vijana wenyewe walioachwa pale hawakujiongeza kuangalia kama huyu ni ndugu yao au mzazi wao, walikimbilia tu kwa mambo ya kulialia na nini, wakaacha kuangalia mwili wa ndugu yao. Taarifa zilitoka kwa wale ambao waliokuwa na msiba wao mwingine kutoka wale jamaa wa Kionda, kwa sababu familia ile Ya huyu msiba uliozikwa hapa na ule utakaozikwa baadaye karibu ni ndugu wao wa karibu tu. Kwa maana hiyo walipokwenda kule kuangalia mwili wa ndugu yao wakakuta kwamba mwili ule haupo. Baadaye wakaelekezwa waje huku kwenye mwili wa Bigwa, na bahati nzuri wakaukuta kwa mtu kwao. Mzee Chondoma amezikwa kwenye makaburi ya Bigwa sokoni, na yule marehemu mwingine atazikwa kwenye makaburi ya damu ya Yesu.
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa majina naitwa Justin Mkoba, ni mwenyekiti wa mtaa Bigwa Sokoni, kata ya Kilakala, maarufu njia panda ya Dar es Salaam. Mnamo tarehe 9 tulipata msiba hapa mtaa wetu wa Bigwa Sokoni, na mzee wetu alituondokea anaitwa Gervas Chondoma au Mkoba. Jana tarehe 10 ule mwili ulikuwa umepelekwa mochwari. Tarehe 10 jana tumezika. Matokeo yake leo baada ya mazishi, leo asubuhi nikafuatwa na watu asubuhi kwa majira ya saa 2 asubuhi. Nikastukia naitwa na watoto kwamba naitwa kuna ugeni. Nikawakuta watu zaidi ya 4 nje ambao sikuwatambua. Wakaniambia bwana tunakuja kwa mwenyekiti, nikamwambia ndo mimi. Wakaniambia bwana, sisi tumetoka hospitali mochwari, tumekuja kuuliza kwenye mtaa wako jana kulitokea tukio gani au kulikuwa na msiba wa aina gani? Nikamwambia jana kweli tulikuwa na msiba wa mzee wetu ambaye anaitwa Gervas, ila tumeshazika. Gervas nani? Nikamwambia Mkoba Chondoma. Wakasema basi mliomzika sio huyo Gervas unayomsema wewe, umezikwa mwili wa mtu mwingine ambao ndugu zake ndio hao wako kwenye gari na huyu mwingine alikuwa amesimama pembeni. Mimi kwa kweli nilishtuka. Nikasema haiwezekani kwa sababu mimi na mimi ni mwanafamilia pale, ukitoa mwenyekiti. Nikasema mbona jana waliokwenda kumchukua mochwari ni watoto na ndugu na jamaa, watashindwaje? Na ndio walikuwa wengi, sio mmoja. Sasa mimi sikutaka kuamini, nikamwambia ili niweze kuhakikisha twendeni wote mochwari nikamuone. Nikapita pale msibani nikamchukua kijana wake wa kiume, tumeenda mpaka mochwari. Kufika mochwari wakatufungulia lile nini lile sijui wanalita friji sijui freezer la marehemu, ile wanalitoa tu, mtoto wake akasema da, babangu huyu. Basi nikamuuliza, wewe si ndio ulikuja jana na nilikuandikia wewe kuja kumchukua marehemu, ilikuwaje? Akasema tulikuwa wengi. Kwanza nashindwa kuelewa tumemwachaje. Basi wale wakaanza kusema bwana, tunataka mwili wetu, tunaupataje? Nikamwambia mimi sina mamlaka ya kufanyaje, ya kuwapa mwili wenu. Kama watu wa hospitali wanaweza kutoa mwongozo, watoe mwongozo. Yule mtu wa mochwari akasema inatakiwa ule mwili urudi, tubadilishe na jeneza lake tubadilishe, tuwape mwili wenu na mwili wa watu wachukue mwili wao. Sikutoa maamuzi pale, ikabidi nirudi sasa kwenye familia kuwaelezea. Nilipofika kwenye familia nikawaelezea, nikamwambia jamani, mwili tuliouzika jana sio wa mzee wetu, tumezika mwili wa mtu mwingine, kwa hiyo twende tukauchukue ili huu waje wafukue. Lakini matokeo yake ndugu akasema sawa, yani tukakubaliana. Mambo mengine si unajua hatujui, tukakubaliana. Watu wakajaa. Sasa wakati watu wamejaa, wakati wanaanza wanaamua sasa kufukua, mimi nikagundua sina mamlaka ya kuamua watu kufukua. Ngoja niende nikapate ushauri kwa jeshi la polisi. Ndio lenye msaada, ndio naonaga mara nyingi wanasimamiaga hayo. Nikafika polisi pale, wakasema hili swala kwani mmelitoa, wakanioji maswali ya kihospitali nini na nini, wakagundua halina nini, halina nani ukubwa mwingi, kwa sababu itakiwa twende mahakamani. Walichonishauri kwamba nenda hospitali wakatoe kibali cha kubali kama kweli wao wanaidhinisha ule mgonjwa au marehemu wamemtoa kimakosa, wao waidhinishe kwamba wamemtoa kimakosa, waweze kubadilishana, ila kama kuna tatizo hilo swala wewe huna mamlaka kabisa. Nikaenda kule hospitali mochwari yule mnani wa mochwari kumueleza, akamwambia ila halina shida kwa sababu wenyewe, alafu bahati mbaya au nzuri majina yamefanana yale marehemu, alafu ni ukoo mmoja, na maana wamezikana ndugu kwa ndugu. Kwa wamekaa wenyewe wakaelewana, wakasema tubadilishe, basi ndio ilivyokuwa.
Kwa niaba ya Kayuni Online TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na misiba hiyo. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, amina.